Walimanu biadhabi alqabri, na kuamini adhabu ya kabri, kwamba adhabu ya kabri ipo pia ni katika msingi wa ahli sunna wal jamaa, kwamba kuna adhabu ya kabri na ahadithi zilizokuja kueleza ni nyingi. Mtume swalla sallam anasema laula alla tadafanu, lau msingezikana, la da'awtu Allah, ningemuomba Allah an yusmi'akum min adhabi alqabri, awasikizishe nyinyi adhabu ya kabri. Ma asma'u, kile ninachokisikia mimi nasikia, lakini lau kama ingekuwa nyinyi hamzikani, ningemuomba Allah, hebu waonyeshe hawa watu adhabu ya kabri, wasikie namna watu wanavyoumia na wanavyolia kwenye makaburi yao au wanapokufa. Kwa hiyo asema laula alla tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum, lau kama nyinyi msingekuwa mwazikana, ningemuomba Allah tabaraka wa taala awasikizishe nyinyi min adhabi alqabri ma asma'u, katika adhabu ya kabri kile ninachokisikia mimi. Walhadithu akhrajahu Muslim min hadithi Zaid bin Thabit. Kadhalika Mtume صلى الله عليه وسلم katika hadithi ile wale watu wawili wanaoadhibiwa, Mtume صلى الله عليه وسلم aliyapitia makaburi mawili, faqala innahuma la yu'adhaban, hakika wao wanaadhibiwa, wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi kwa dhambi kubwa ambayo hawawezi kujichunga nayo. Hizo dhambi, sababu za kuadhibiwa kwao si kwamba ni dhambi kubwa ambazo hawawezi kujichunga nazo, ni dhambi kubwa, lakini uwezo wa kujichunga nazo wanao, lakini wao hawakujichunga nazo hizo. Fakana ahaduhuma fakana yamshi bin namima, mmoja wao alikuwa akienda akitembea kwa kufanya fitina, akifitinisha watu, achonganisha huku na huku, kwani lazima siwaweza kuacha tu, lakini wachukua maneno haya. Umesikia jamaa alivyosema? Jamaa amezungumza maneno mabaya sana kwako, ukamtia maneno huyu, basi mimi nitamkomesha. Wachukua jamaa sema atakukomesha, wapeleka huku hivyo hivyo mpaka watu wa sasa wapigana. Sasa kama ni ugomvi ulikuwa mdogo, ushakuwa mkubwa kwa sababu ya fitna yako. Wachukua kwenye grupu hili wapeleka huku, wachukua huku wapeleka huku, wafitinisha watu. Usikie jamaa alivyosema, wachonganisha. Haya ni katika mambo yenye kusababisha adhabu ya kabri, na wewe waweza kuyaepuka ukaacha tu. Kadhalika na yule wa pili, ama al-akharu fakana la yatanazzahu min al-bawl, yule wa pili alikuwa hajichungi yeye na mkojo. Na hili ni jambo wewe waliweza, kwa sababu wewe si ng'ombe wala mbuzi, wewe ni binadamu na akili. Kwa hiyo ulikuwa waweza kujichunga na bauli, lakini ukadharau hilo, ikusababishia adhabu ya kabri. Nasallallahu alafia wassalam. Yatosha ya kwamba adhabu ya kabri iko na neema ya kaburini pia ipo, na ushahidi wa adhabu ya kabri kwamba ipo ni Qur'ani pia. Allah tabaraka wa taala alipokuwa akizungumzia kuhusu Firaun na kila aliyefuata mwendo wa Firaun akasema, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Moto unapitishwa kwa wao asubuhi na jioni, makaburini mwao kunapitishwa moto unaungua. Ghuduwan wa ashiya, asubuhi na jioni. Wa yawma taqumu saa, na siku kitakaposimama kiyama, adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, wataambiwa waingizeni wafuasi wa Firauna katika adhabu ngumu. Kwa hiyo ni kabla ya kiyama, na kabla ya kiyama ni barzakh, ndio kuna ghuduwan wa ashiya. Wa anna hadhihi al-umma, katika itikadi ya ahli sunna kwamba umma huu tuftanu fi quburiha, utafitiniwa, kwa maana utajaribiwa kwenye makaburi yao. Kuna maswali pale makaburini, kila atakayekufa katika umma huu ataulizwa. Watusalu anil iman, na umma utaulizwa kuhusu imani, walislami, na uislamu, yani al-imani walislam, wa man rabbuhu, na ataulizwa kuhusu nani mola wake, wa man nabiyuhu, na nani mtume wake. Yani utaulizwa, kuna maswali matatu yanayohusiana na Islam na imani. Utaulizwa kuhusu dini, zile usulu thalatha, misingi mitatu. Utaulizwa kuhusu dini, utaulizwa kuhusu ar-Rabb Allah tabaraka wa taala, utaulizwa kuhusiana na an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Wayatihi munkarun wa nakirun, na watamjia yeye malaika Munkar na Nakir. Kaifa shaa Allahu azza wa jalla, namna anayotaka Allah azza wa jalla, wa kaifa arada, na namna anayotaka. Walimanu bihi watasdiqu bihi, na kuamini hilo na kulisadikisha. Kwa malaika watakuja kwenye kaburi. Sasa kaburi kidogo itakuwaje? La, atakuja malaika, malaika watakuja na utakalishwa na utaulizwa maswali, na ukishindwa utaadhibiwa. Nasallallahu alafia wassalama.